Awali ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuiona siku hii njema ya leo ambapo GSM Group inaweka alama nyingine tena nchini kwetu kwa kuongeza bidhaa zake sokoni. Tunawashukuru wageni wote mliofika, wateja wetu, mawakala na waalikwa wote kwa kukubali kujumuika nasi katika tukio hili muhimu la kutambulisha bidhaa zetu mpya ambazo ni Godoro Maisha, mito ya fiber na duvet ambayo inajulikana kama Comforter. Bila kusahau uongozi na wafanyakazi wote kwa kutambua umuhimu na ukuaji wa kasi wa taifa letu, haswa zaidi kwenye sekta ya viwanda kupitia serikali ya awamu ya tano, kampuni ya GSM Group inajivunia hii leo kuzindua bidhaa zake tatu zenye ubora wa hali ya juu na zitapatikana nchi nzima kwenye matawi, mawakala na hata wadau mbalimbali. Sote ni mashahidi kwamba GSM imekuwa ikitoa huduma na bidhaa zenye ubora wa hali ya juu katika maduka yetu mbalimbali na mawakala. Hivyo uwepo wetu hapa leo ni ishara kwamba tunaendelea kuongeza bidhaa sokoni. GSM inajivunia kuwa na makampuni mengi yakifanya kazi hapa nchini na nje ya nchi. Hii yote inawezekana kutokana na sera nzuri za nchi yetu zinazofanya uwekezaji uwe ni mrahisi. Kwetu sisi GSM, huu ni mwendelezo wa kuongeza bidhaa sokoni ili kukidhi matakwa ya watumiaji na wateja wetu kwa ujumla. Bidhaa zetu hizi tatu tunazotambulisha hapa hii leo, kama zilivyotambulishwa na afisa biashara mkuu wa GSM, ni Godoro Maisha, Mito pamoja na Duvet. Kama nilivyosema awali ya kwamba GSM imewekeza sana kwenye sekta ya viwanda, na tunapenda kuwataarifu umma kuwa bidhaa hizi zote zinazalishwa hapa Tanzania zikisimamiwa na kuendeshwa na Watanzania kwa 100%. Hii inadhihirisha kwa dunia nzima kwamba sisi Watanzania tunaweza kusimamia na kuendesha uchumi wetu wenyewe. Bidhaa hizi zinazalishwa na kiwanda cha GSM Foam Limited, ambao pia ni wadhamini wa timu ya wananchi, timu ya Yanga Sports Club ambayo imekuwa na mafanikio makubwa kwenye tasnia ya mpira. Tunatambua uhitaji wa bidhaa hizi kwa wananchi wa rika zote, tukifanya tafiti kila mara kujua uhitaji wa Mtanzania anapokwenda kufanya manunuzi. Hivyo basi, napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wateja wetu kuanza kutumia bidhaa hizi ambazo zinapatikana kwa urahisi, kwa bei nafuu na zenye ubora wa hali ya juu.
Asubuhi mabibi na mabwana, nachukua fursa hii kumshukuru Madam CEO, Madam Zamzam ambaye ndio mama wa production hii ya magodoro mbele yetu, Alan Chonjo, wageni waalikwa. Shukrani zetu zimegawanyika sehemu mbili. Nikizungumza kama mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, tunawashukuru sana wateja wetu ambao mmekuwa ni sehemu kubwa ya kulifikisha godoro letu na products zetu nyingine kwa wananchi. Tunawashukuru sana. Kama madamu alivyosema, distribution line yetu iko nchi nzima, lakini mbele yetu pale ni wachache katika wengi ambao wamekuwa wakisambaza bidhaa zetu. Tunawashukuru sana. Lakini pia tuchukue fursa hii kuwashukuru wananchi wote wa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania ambao wamekuwa wakitumia bidhaa zetu. Hakika bidhaa hizi zimepokewa kwa upiganiaji wa hali ya juu. Hivi tunavyozungumza, Madam CEO ana orders ambazo zimelipiwa na bado ziko kwenye production line. Huyu maana yake ni mwitikio mkubwa wa bidhaa kwenye market. Tunawashukuru sana. Lakini pia tutoe fursa hii kuwashukuru viongozi wa klabu ya Young Africans, mashabiki, wapenzi na wanachama kwa jitihada kubwa za kusambaza jina letu kupitia jezi ya Yanga. Mahali popote ambapo jezi ya Yanga imekuwa ikipepea, basi bidhaa yetu ya GSM Foam imekuwa ikipepea pia. Tuwashukuru sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans. Nafikiri Madam CEO amerealize klabu hii ni kubwa kiasi gani kwa sisi kama GSM kujinasibisha na klabu hii, na mwisho wa siku bidhaa zetu zimekuwa zikipokewa kwa kiwango kubwa. So pongezi kwa wanachama. Zaidi ya yote, nikisimama kwenye upande wa Yanga, Madam, tunawashukuru sana. Hakuna mpira unaendeshwa bila udhamini.
Udhamini ndio jambo la kwanza linalopeleka football yetu mbele. Kwa hiyo tutoe shukrani za dhati kabisa kwa kampuni ya GSM Foam ambayo imeweza kuweka udhamini kwenye klabu ya Yanga, lakini zaidi ya hapo imeweza kufanya mambo ziada ya udhamini. Tunawashukuru sana. Kwa fursa hii pia tuyaite makampuni mengine yashiriki kwenye michezo. Hakika mtaona faida ya kushiriki kwenye michezo. Lakini zaidi ya yote, godoro letu jipya ambalo leo limezinduliwa, nafikiri Madam CEO amelielezea na mkurugenzi wetu wa marketing Alan Chonjo, ni godoro ambalo lina thamani kubwa kwenye upande wa faida za mtumiaji, lakini bei yake pia ni very reasonable. Lakini leo tunakwenda kuzindua godoro ambalo linaongeza aina ya products ambazo zipo kwenye line yetu. Magodoro mengine yapo yanayoanza kutokea kwenye level ya magodoro ya hospitali, magodoro ya wanafunzi, magodoro ya kawaida high density, low density, magodoro ambayo ni wanaita premium yale ambayo ni ya kiwango cha juu. Lakini leo pia tumezindua product line nyingine pamoja na duvet na pillows. Kwa hivyo nichukue fursa hii pia kuwapongeza sana GSM Foam kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, lakini kadri tutakavyokuwa tukiongeza hizi products, mtualike sisi Young Africans tunawafikia watu wengi, na pia tutakuwa na uwezo mkubwa wa kutangaza hizi bidhaa kupitia huku. Niwapongeze sana na niwatakie kila la heri, na naamini oda zitaanza kupokelewa haraka iwezekanavyo.
Naitwa Senzo Mbatha ambaye ni msimamizi wa Young Africans. Niseme sisi msimamizi wa Young Africans, kama Young Africans tumefurahi sana kuwepo hapa na sehemu katika uhodari, kuwepo hapa na uhodari wetu kuona kile kizuri kilichofanyika, na tumefurahi sana kwa mdhamini wetu kuweza kuleta bidhaa nyingine, kuweza kuleta bidhaa inakuja kwenye soko la ushindani. Kwetu sisi Young Africans tunaona furahi sana kuwepo kwenye jezi yetu ya kwa GSM Foam tokea mwanzo, na sasa linazalisha godoro jipya la maisha chapa GSM Launch. Kutoka Young Africans tunasema tutaendelea kushirikiana na nyinyi kwa hali na mali, kwa uziru uliopitiliza na kuone kile kilicho bora ambacho tunaweza tukatitengenezea himaya stahiki. Kwa niaba ya mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla na kwa niaba ya kamati nzima ya utendaji wa Young Africans, tumefurahishwa na tukio hili na tunasema sisi Yanga tuendelea kudumisha furaha, amani na upendo baina ya GSM na Yanga.